Ya mapoza ni kuahirishwa ama kusogezwa mbele kwa vitu. Nilitolea mfano. Amen.
Amen.
Nilitolea mfano wa uchumba mpaka mnafikia ndoa, lakini tarehe zinakuwa zinaahirishwa, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hiyo ni sababu ya mapoza, kuahirishwa ama kusogezwa mbele kwa mambo. Amen.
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 Yes. Tuko namba ngapi? Namba 3. Naomba nikusomee namba 4. Kitu kutohitajika tena. Roho nyingine ya mapoza ni kitu kutokuhitajika tena. Haleluya.
Amen.
Kitu kutokuhitajika tena. Hii ni roho nyingine ya mapoza. Yaani wewe una kitu lakini kinatokea kitu kizuri zaidi yako, ama kinatokea kitu mbadala wako. Nisikilize hapa kwa makini. Iko hii kitu kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara sema amen.
Amen.
Wafanyabiashara sema amen.
Amen.
Kama wewe ni mfanyabiashara sema amen.
Amen.
Hii ni roho ya mapoza nyingine inawatesa wafanyabiashara. Ulishaipatana na mtu anakuagiza kitu. Mfano anakuagiza t-shirt, sawa? Unamwambia ni shilingi 15,000. Alafu wakati ninapita WhatsApp status ya Happy mdogo, nakuta t-shirt ile ile uliniambia 15, yeye anauza 13. Ushaikutana na hiyo mambo? Na hapo nimeshakuagiza, ushapiga hesabu hapa faida yangu 5,000. Alafu baadaye nakutumia tu message, bwana nimepata dharura, ile t-shirt sihitaji tena. Ila baada ya siku mbili unaniona nimevaa ile ile niliyokuagiza. Kitu kutokuhitajika tena, maana yake kinapatikana, unapatikana mbadala wake. Aidha kinaweza kikawa bora kuliko cha kwako, ama kikawa bei rahisi kuliko cha kwako. Ndio maana kama ulinielewa wakati naanza kuzungumza nilisema don't share each and everything to somebody even if you trust.
Yes.
Mfano kama mnafanya biashara na mtu, biashara ni moja, anaweza akapunguza tu shilingi 5,000 kwenye ile bei ya wewe, 5,000 ikakuondolea faida. Si kama unanielewa?
Amen.
Unanielewa? Na nishawahi kuwafundisha hilo somo la biashara. If you want to succeed, angalia graph ya mwenzio. Kama yeye anauza bei ya juu, punguza hata shilingi 100. Utamuini mteja. Wafanya biashara watanipa hela. Nishawapa mchongo hapo. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Mimi mwenyewe saa hizi nawaza nitafute mchele.
Amen.
Mchele kilo 1000. Kule si mnauziwa 3,000. Mimi nakuja kuuza 2,950. Kanisa lote mtanunua kwangu. 50 tu. 50 tu. Hakuna atakayeenda Tegeta. Yaani niende kule kwa 3,000 wakati baba anauza 2,950. Just 50. Kuna watu utawapata wengi mno. Kwa hiyo kuna watu wamekutana na hii roho ya kupooza. Yaani mtu anafanya kitu kile kile lakini kwa ubora kuliko wewe. Kwa hiyo anakufanya unasinyaa.
Yes.
Ndio maana kwenye biashara kuna ushindani sana. Na ushindani wa biashara mara nyingine mtu anaweza akahisi ni unamroga, lakini hata unakuaga sio uchawi, ni maarifa. Yaani mfanyabiashara anaweza akamtuma huyu mamvi, hebu kaulize pale, yeye anauzaje sukari? Anauza kilo 2,500. Mimi nauza 2,400. Na ashapiga hesabu faida kwenye sukari labda ni 300. Si kama unanielewa?
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Sema kama unanielewa, sema tunakuelewa mzee.
Tunakuelewa mzee.
Kama unanielewa sema tunakuelewa mzee.
Tunakuelewa mzee.
Faida kwenye sukari ni shilingi 300. Sasa kwa 2500 mtu mwingine anahitaji tu faida ya 200, sio 300. Amen.
Amen.
Na atapata mara nyingi zaidi kuliko wa 300. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wataenda kwenye 2400 na mzunguko wa 2400 utakuwa mkubwa. Yaani unajikuta yule amefuata tena sukari mara tano, wewe bado ile 2500 bado hata mfuko mmoja hujafanya nini? Haujaisha. Kwa hiyo unajikuta mwenzio amepata faida mara tatu au mara tano, wewe bado unaitafuta 300.
Yes.
Wafanyabiashara, nimekuamsha kidogo. Nipigie makofi. Nipigie makofi. Punguza hata shilingi 10 tu. Hata shilingi ngapi? Utawini. Kwa kuna roho nyingine ya mapoza iliyoachiliwa kwetu na watu kufanya vitu zaidi ya vile ambavyo sisi tunafahamu hivyo vitu.
Yes.
Ninakuombea kwa Mungu leo afungue ufahamu wako, mtu asije kukuzidi ufahamu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu afungue ufahamu wako, mtu asije kukuzidi ufahamu. Kila atakapotaka kukusababisha wewe kuwa pooza, akapooze yeye kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akapooze yeye kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kataa roho ya mapooza. Kuna wakati mwingine kukataa roho ya mapooza, you don't need to pray. You have to have a good mind on your mind.
Yes.
Wasukuma, mmenielewa?
Yes.
You have to have a good mind on your mind.
Oh yes.
Unahitaji kuwa na akili nzuri kwenye akili yako.
Amen.
Mtu anaweza akawa na akili alafu hana akili. Shaipatana na huyo mtu? Ana akili lakini hana akili. Kuwa tuna akili nzuri. Kuna wakati mapoza mengine hahitaji hata maombi ya kufunga na kuomba. Tumia tu ufahamu wako, mtu asikuzidi akili. Halo?
Amen.
Halo? Unanisikia baba?
Amen.
Kuna wakati mwingine sio lazima bei waliopanga wenzako ukubaliane nayo. Anakuja mteja kwenda Mwenge anakwambia na 4000, unakataa kumpeleka. Alafu kuna jamaa anamchukua kwa hiyo 4000, anaenda Mwenge, anarudi bado anakukuta kituoni. Hiyo ni akili au matope? Yaani ana akili lakini hana